Mabadiliko aliyoyafanya Rais Uhuru Kenyatta katika baraza la mawaziri na maagizo ya mpangilio wa kazi, kwani yanalenga madai ya wakosoaji wake kwamba amepoteza ramani ya uongozi na kutekwa nyara na siasa za kumrithi katika uchaguzi wa mwaka 2022. Kulingana na rais, ajenda yake kuu mwaka huu ni kupunguza cheche za siasa na kulenga masuala ya kuimarisha uchumi wa taifa. Francis Gachuri anatuchambulia hotuba ya rais.
Good morning.
Macho ya wengi yalielekezewa Rais Uhuru Kenyatta, swala kuu likiwa ni udhibiti wa serikali yake, huku muda wake Ikulu ukiyoyoma na huku ngoma ya kumrithi Ikulu ikinoga na nyuzi joto za siasa zikipanda, lisilobidi likabidi. Kwa kumfuta kazi Mwangi Kiunjuri na kulifanyia mabadiliko baraza lake la mawaziri, lengo la rais ni kujibu wale wanaoshuku wamepoteza usukani, na hasa mtazamo wa nyufa kubwa katika himaya ya Jubilee na uhusiano wake na naibu wake William Ruto unaoonekana kudorora.
I am not against any single person, but I am for 47 million Kenyans to take the next step forward.
Msururu wa maagizo kuhusu kilimo ni majibu ya maswali chungu nzima yaliyomkabili, hasa kutoka ngome yake ya Mlima Kenya, wenyeji wakimfokea hadharani kuhusiana na bei duni za majani chai, kahawa, maziwa, mpunga na viazi. Na huku rais akitarajiwa kuanza ziara za BBI hivi karibuni, ikamlazimu kusaka suluhu ya maswala tata.
And it's for the reason that the economy is what we want to be a much more important focus than politics.
Swala la iwapo ana njama ya kusalia mamlakani limechupuza semi za waandani wake akiwemo aliyekuwa naibu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe kuwa ana ari ya kuwa waziri mkuu baada ya muhula wake Ikulu kukatika, zikiwachachawiza wengi.
Hiyo si nyinyi ndio mnaongea. Mimi nilisema yangu na nikamaliza. Endelee kuongea si.
Yote tisa, kumi ni utekelezaji wa yote aliyoagiza. Mabadiliko aliyofanya katika baraza la mawaziri yanalenga kuthibitisha bado ni nahodha katika dau la serikali licha ya mawimbi makali yanayotokana na siasa za urithi mwaka 2022. Hata hivyo, la muhimu zaidi ni kuwakinga wakulima kutokana na athari za matapeli wanaofyonza na kuvuna wasikopanda. Francis Gachuri, runinga ya Citizen, katika ikulu ya Mombasa.